Nilikuwa navuta sana bangi na kunywa pombe. Kwa hiyo nikawa ni mtoto ambaye sio mtoto mzuri. Na kwetu tukukulia katika mazingira ya dini, walikuwa wazazi wangu naweza nikasema walikuwa ni wapagani. Mambo ya imani kanisani, msikitini, tulikuwa hivyo vitu sisi hatuvifahamu. Kwa hiyo nilikuwa bila hofu, sina hofu yoyote ya Mungu wala sijui mambo ya Mungu mimi sielewi. Kwa hiyo njia niliyoishika ni ile tu ya masela, kuishi kisela hivyo. Kwa hiyo maisha yakaendelea mbele. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa niko na rafiki yangu mmoja anaitwa Mbuyu. Tulikuwa tuko sehemu kwenye duka, tulikuwa tunatengeneza frame za shelf za duka ndani. Tukamkuta mdada pale alikuwa anaitwa Sylvia, akatushuhudia habari za wokovu kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, mkimwamini mnaweza mkapata faraja kwake. Sasa kipindi anatuambia sisi tuko na akili za bangi, akatuambia siku ya Jumamosi kule kulikuwa kuna ibada inafanyika. Kuna kanisa moja la mtumishi anatokea Kenya, alikuwa anaitwa Ruthi na mume wake alikuwa anaitwa Rufus. Lakini yule Ruthi ndio alikuwa kiongozi wa ile huduma, alikuwa ni mtume na nabii. Kwa hiyo tukamsikiliza yule mdada akatukaribisha, akatuambia kwamba ile siku ya Jumamosi tukienda kanisani atatupa 20,000 20,000. Kwa hiyo kusikia 20,000 20,000 tukaona hatuwezi kuacha. Kwa hiyo ikawa kama chambo ya kutupeleka kwenye ile kanisa. Sasa wakati tumeingia kwenye ile madhabahu, kitu ambacho nilichokiona, niliona yule mtumishi akiwa ana nguvu nyingi sana. Kumbuka mimi sijui mambo ya kanisani, lakini nikaona ana nguvu nyingi, anaomba watu wanarushwa kule, anatabiri sana, maji ya upako, mafuta ya upako, hivyo vifaa alikuwa anavitumia sana. Kwa hiyo nikaamini, kwa sababu alikuwa na jicho ambalo ulichokifanya nyumbani kwenu ukija madhabahuni anakuambia kwamba jana umefanya dhambi fulani, umefanya kitu fulani. Sasa nikawa naogopa kwa sababu nilikuwa naona kuna watu ambao walikuwa wanavuta bangi mitaani, wakija pale wanadhalilishwa. Kwa kupitia ile nikaacha zile tabia, nikaamua kuwa mwaminifu kwenye madhabahu kama somo la leo. Nikawa mwaminifu, lakini sikujua ndani ya madhabahu sirini kuna nini. Nilikuwa ninaona tu kawaida, kwa sababu mtumishi anakuja na hubiri kawaida. Kwa maisha yakaendelea pale. Siku zilivyosonga mbele, siku moja tulikuwa tunapanda sana milimani kuomba. Arusha kuna mlima unaitwa Sakila. Tulikuwa tunapanda juu ya milima kule tunaomba, tunafunga, tunaomba, tunamtafuta Mungu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa Mungu amenigusa nizame sana kwenye maombi. Kumbe kwa sababu kulikuwa kuna vita itakayonitokea kwenye ile madhabahu. Siku zilivyoendelea, kuna siku moja nilikuwa niko ndani kwenye chumba cha rafiki yangu huyo ambaye alikuwa anaitwa Mbuyu. Nilikuwa niko ndani asubuhi saa 4, nilikuwa nasoma Biblia. Hapo ni mchanga bado wa kiroho. Akaja mkaka mmoja amevaa jinsi, suruali, koti ya jinsi, ameshika tochi mkononi, zile za ambao watu wanaochimba madini wanavaa kichwani. Akaja, kile chumba kilikuwa kina kitanda na meza peke yake. Akaniambia, mimi nilikuwa nimekaa kwenye meza. Akaingia, nikajua kwamba anafahamiana na mwenye chumba pale, kwa sababu ameingia kiujasiri na akakaa kitandani. Sasa akaniambia usiongee mambo ya Mungu, kwa sababu ukiongea mambo ya Mungu njia zangu zinakuwa mbaya. Sasa sikujua kwa nini anasema vile, lakini ndani yangu nasikia tu niendelee kuzungumza habari za Mungu. Nikamwambia sasa nizungumze habari gani? Akaniambia ongelea mambo ya pesa, mambo ya hela. Baadaye akaniambia nimsindikize mtoni. Sasa kutoka hapo mpaka mtoni, labda kutoka hapa mpaka, kwa sababu hapa bado sija mwenyeji sana, tuseme kutoka hapa mpaka pale kwenye ile sheli ya Mount Meru pale. Sasa hapo ndo kuna mto, kuna mashamba ya kahawa pale, kuna mtu akaniambia nimsindikize. Kibinadamu nikakubali kumsindikiza, lakini nataka kuinuka nikawa siwezi, nikawa nimeparalyze. Kuanzia kwenye kiuno kushuka chini, mwili wangu ukawa hauna mawasiliano. Yaani siwezi kusimama. Nimeparalyze. Nataka nimwambie mbona siwezi kuinuka, nikajikuta naongea kitu tofauti na kitu ambacho nilichotaka kuzungumza. Nikajikuta namwambia nenda njoo baadaye. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia njoo baadaye saa, akaniambia saa ngapi? Nikamwambia saa 11. Akanyanyuka akaondoka. Alipotoka nikawa mzima. Nikatoka nikafunga chumba, nikaenda nikakutana mwenye chumba, sikumpa hizo habari kwamba kuna mtu alikuja pale, sikumpa. Saa 11 tukawa ni mida ambayo tulikuwa tunaenda kwenye kanisa la nyumba kwa nyumba. Sasa hiyo siku mimi nilikuwa napika wali, chumvi ikapelea, nikaenda dukani kununua chumvi. Yule jamaa akawa amekuja, akawakuta wenzangu ambao tunasali nao kanisa la nyumba kwa nyumba, akawaambia yule jamaa anayejifanya ameokoka yuko wapi? Wakamwambia sio kama anajifanya ameokoka, ameokoka. Nikaja nikamkuta.
Asubuhi mimi nilijua anafahamiana na mwenye chumba. Ile jioni sasa amerudi ndio najua kwamba kumbe huyu ni mgeni wangu. Sasa napika pale, ananiangalia, anakodoa macho. Alafu anaangalia sana kwenye kona za ukuta, anapepesa pepesa macho. Alikuwa na macho makubwa, macho dungu, macho makubwa. Anapepesa sana macho. Chakula kikaiva, tukaweka kwenye sinia. Nikaanza nikabariki, Baba kwa jina la Yesu, kila atakayeshiriki hiki chakula kikawe moto kwa jina la Yesu. Wakati tunaanza kula, anachota tu wale anaweka kwenye mdomo, akawa hawezi kula, mdomo ukajifunga kwa nguvu. Nikamuuliza, mbona sikuelewi? Kwa sababu kwanza ananishangaa sana. Alafu nikawa na hofu, lakini hofu isiyokuwa wazi kwamba ni nini shida. Sasa nikamwambia, mbona hauli? Akasema mimi naumwa. Taya zinaniuma, kwa hiyo nimejitonesha. Wanadamu wanaumwaga. Basi tukala tukamaliza. Tukamwambia sisi tunaenda kanisani mida kama hii, twende wapi? Tukamwambia. Wakati tumenyanyuka tunatoka kwenye chumba, akanigusa mara tatu kwenye mgongo. 1, 2, 3. Sikujua maana yake. Wakati tumetoka pale nje, nafunga mlango, ile kufuli haisumbuage, lakini siku ile ilinisumbua. Alafu yule jamaa akapotea. Yaani tuko kama sita, yeye ni wa saba, akatoweka pale mbele yetu. Akawa amepotea. Sasa tukasema ukaenda wapi? Kwa sababu hayupo pale. Kaenda wapi? Labda huenda ameenda labda msalani, labda ameenda msalani. Kama ana nia ya kwenda na sisi atatufuata. Sisi tukaondoka. Wakati tuko njiani kwenda kule kanisani, nasikia kuna masauti yananiambia watoroke hawa wenzako urudi nyumbani. Usiende leo kanisani, watoroke wenzako. Lakini ni sauti ndani ya roho yangu naisikia kabisa. Kwa hiyo nikawa najipanga kwa watoroka wenzangu tusiende kule kanisani. Akaja kijana anaitwa Pray, akanishika mkono. Akaniambia mbona sikuelewi? Nikamwambia kwa nini? Akasema sikuelewi. Niachie. Hakuniachia mpaka tukafika kanisani. Tumefika kanisani, neno la Mungu tunaabudu, wakati tunaabudu kuna binti alikuwa anaitwa Ana, Roho wa Mungu akamshukia. Akamshukia, akasimama kwenye madhabahu. Akasema watu wote wakae. Akasema Danieli simama. Ninasimama, akaanza kuniambia zile taarifa. Akaniambia kuna mtu ninamuona ameenda kule, alikuja kwenye chumba chako, kile chumba ambacho unaishi kule. Amevaa hivi na hivi. Nikamwambia ndio. Nimesimama, wale wenzangu hizo habari hawana, kwa sababu sikuwasimulia ile asubuhi, ni mimi mwenyewe ndo ninayefahamu. Sasa akaniambia amen. Amen.
Tukutane Jumapili, maana nyinyi mkisimulia wote Jumapili hamji. Barikiwe sana pastor. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uko vizuri? Jumapili sasa Jumapili nadhani tutaona namna, lakini Jumapili atakuwa na risali moja la kuzungumza ushuhuda, ni mkubwa sana, yani mkubwa. Sababu tunakwambia madhabahu za shetani zipo, zipo kweli. Sema amen. Mimi nilikuwa mimi nilimsikiliza muda mrefu, lakini sasa yeye alipokuja kunitafuta nikasema ndio Pastor Daniel. Nikajua. Kwa sababu pia aliyemfanyia interview yule ni rafiki yangu na mwenyewe ni ndugu yake. Kwa hiyo akasema bwana huyu mtumishi, mimi nikaona kuna kitu Mungu anaweza akatusaidia kupitia yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Jumapili tutaendelea kwa ajili ya ushuhuda huu na utakujenga sana. Wewe usiyekuja Jumapili tutaufanya, tutaweka YouTube kwa mapana, lakini muhimu sana ukaja kwa sababu kuna kitu utajifunza na kuna sehemu utatoka. Sema amen. Mungu awabariki. Naomba wale ambao